Walikuja wameambatana waandishi wa habari na polisi. Kuja wameambatana waandishi wa habari wa polisi, gari ya RCO na gari nyingine ya polisi. Sasa sina uhakika kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa alikuwa na taarifa na jambo lile, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini na uhakika ile jambo lilipangwa na lilipangwa kuharibu uchaguzi wa mkoa wa Arusha, na kwa sababu wale watu walivyokuja pale wakaanza kupiga kelele, mimi niliambiwa, na mimi ni mjumbe wa kile kikao na nimpiga kura kwa nafasi yangu ya ujumbe wa kamati kuu, mimi ni mpiga kura katika uchaguzi wa kupata viongozi wa mkoa. Kwa hiyo walipokuja pale niliambiwa, wao walitolewa juu kule, wakawa wasema wanataka kukaa kwenye switch ya umeme, na wakawa wanasema kwamba, wakawa wanaongea maneno ya kejeli sana. Mimi niliwaita kaambia, hapa kuna ukumbi, tunafanya uchaguzi hapa, hizo kelele zenu zinaweza likaleta shida. Wakati mimi naongea nao, polisi walifika, connection. Na nikawaita polisi, nani kawaambia polisi, maana yake walikuwa wanawasiliana. Polisi walipofika, askari mmoja ambaye mimi nafahamu kwa jina Bwana Maita, ambaye nafikiri ni deputy RCO, ni msaidizi wa RCO, sio ama ni RCO? Ni OCCID, ni OCCID Bwana Maita ambaye ni OCCID, alikuja akaniambia, kwanza alikuja kabla, nilimuona mimi pale nje, nilikuwa naongea na watu wa Karatu nafikiri. Nikamwambia vipi kaka, umekuja kutulinda? Akasema tumesikia kuna fujo. Wakati huo fujo zilikuwa hazijatokea. Wakati huo fujo zilikuwa hazijatokea. Sasa ikanikumbusha wakati fulani mimi nikiwa na kesi mahakamani ya mwenda zake Magufuli, Katabazi alikuwa RCO hapa. Niko mahakamani kwenye saa 3, Katabazi akanipigia simu akaniambia, njoo polisi, njoo hapa polisi, hiyo kesi iliyofutwa hapo tunataka tuirudishe tena mahakamani. Nikamwambia mbona sijaitwa na wanahakimu, hiyo kesi inafutwa? Akasema basi kama haijafutwa utaitwa. Baada ya dakika 2 niliitwa na kesi ikafutwa. Na kesi ilipofutwa nikamwambia Katabazi, kwa vile mnairudisha tena mahakamani, tusikutane polisi. Ni mahakama hivi mnaipeleka, mtanikuta mahakamani. Wakasema tunakwenda hapo Ramscott. Nikakwenda mahakamani, wakaja wakarudisha kesi yenye maandishi yale yale. Sasa kilichotokea juzi tena, Maita alifuatilia fujo ambayo ilikuwa haijatokea. OCCID, yani alikuja kufuatilia fujo ambayo ilikuwa haijatokea. Nikamwambia Maita, kuna nini bwana hapa? Umekuja kutulia? Akasema nimekuja kudhibiti hiyo fujo ambayo imetokea hapa. Nikamwambia fujo imetokea hapa? Hakuna fujo. Alafu baadaye fujo ikatokea. Alafu baadaye fujo ikatokea. Sasa fujo ilipotokea ni kwamba wanasema wale walalamikaji wanasema wanataka kwenye switch. Na wanataka kwenye switch ya umeme kwamba umeme usizimwe, ndio chanzo cha fujo. Wanaambiwa nyinyi hamwezi kukaa humu ndani. Na wasema hapa leo patachimbika. Mara siwezi kusema maneno Kusaga, anajua maneno mengine nafikiri ambayo aliyafilter kwenye maneno mengine alikuwa ni makubwa sana, nikiyasema babangu akasikia au mamangu akaona au madogo zangu akaona, wale wakasema baba yetu ameanza kuwa kichaa. Sasa baadaye polisi walitaka kupanda ukumbini. Polisi walitaka kupanda ukumbini, na lengo la kupanda ukumbini ilikuwa ni kwenda kuahirisha uchaguzi wa mkoa wa Arusha. Mimi nilimwambia Bwana Maita, Bwana Maita, hapa hakuna fujo ambayo iweze kuwa managed na polisi na vijana wetu. Hii unataka kwenda ukumbini na polisi kufanya nini? Mtakwenda kuthreat waandishi wa habari, mtakwenda kuthreat wajumbe. Una sababu ya kwenda ukumbini. Nikamwambia sio fujo hawa, hii sio fujo, hii ni uhuni, hawa ni wahuni hawa. Wanapiga kelele, wanatukana. Na kama ni fujo, wanakamatwa wanaoleta fujo.
Na fujo yuko gorofani, fujo yuko chini. Yaani fujo haiwezi kutokea hapo getini Cable Palace, alafu polisi wakaingia chumbani kutoa nini? Kutoa watu waliolala hapo Cable Palace ama kutoa watu walioko restaurant. Nikamwambia na kuomba sana kwamba polisi wasipande juu, wakipanda juu huu mkutano utaharibika. Na lengo lilikuwa ni kuharibu mkutano. Lengo lilikuwa ni kuharibu ule mkutano na walioshinda wasishinde. Na hii ilikuwa ni organized crime kati ya watu wa serikali na baadhi ya watu wa Chadema. Na ndio maana waandishi wa habari na nyie mlipatikana. Yaani polisi mlipatikana, waandishi wa habari mlipatikana kwa muda unaofaa. Na mlikuwa mmejiandaa na mkaja na tochi, kwa sababu mlikuwa mnajua mna tukio la usiku. Kwa hii ni organized crime hii, kwamba polisi wamejua, waandishi wa habari mmejua, alafu polisi wananiinform habari ya fujo kwamba wamekuja kudhibiti fujo. Fujo ambayo inatokea dakika 5 baadaye fujo inatokea. Na Kusaga wakati huo, my friend, my brother, mdogo wangu Kusaga naye amekuja na stendi ya kamera kwamba alikuwa amelala alafu bahati mbaya akakurupuka pamoja na stendi na taa. Na Kusaga naye akawa na maswali. Ukimwona Kusaga maswali yake, unamuona Kusaga naye alikaa kwenye kikao maybe cha kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa. Nasema naweza ikawa natania Kusaga kinda kwa ujumbe ufike. Lakini cha kusikitisha zaidi, na hili ninaogopa nalisema lakini linanifanya naumia sana. Cha kusikitisha zaidi, yalivyoendelea yale mambo, mimi nilimwomba naibu katibu mkuu bara ateremke, Bwana Benson Kigaila ateremke. Na nilimwomba ateremke awazuie wale wafanya fujo, kwa sababu mmoja wa wafanya fujo ni rafiki yake mkubwa ambaye siku chache nyuma alifanya fujo Monduli, mmoja wa wafanya fujo. Na alipofanya fujo Monduli mpaka uchaguzi wakamtukana msimamizi. Alafu wakati wanafanya fujo Monduli, mimi nilishuhudia kwamba msimamizi alinipigia simu. Nikamwambia afadhali hapa niko na msimamizi wa uchaguzi Bwana Benson Kigaila, unaweza kuongea naye. Akasema hawa wanataka kunipiga, wamepora na matokeo ya mabaraza. Sasa sijui waliongea nini, lakini alisema tu kama uchaguzi wa wilaya akija tembea funga, alafu watu wa hamasa wakuondoe hapo, muondoke hapo. Kesho yake mimi nikiwa na Benson Kigaila, mmoja wa wafanya fujo akampigia simu, akaongea naye kama dakika 20. Niko na Benson Moshi. Nikamwambia Benson, naibu katibu mkuu bara, hao watu wamefanya fujo, wamedhalilisha watu. Unapowapa audience ya kuongea nao na unakuwa submissive kwao, alikuwa anaongea nao yeye akionekana kuwa mnyenyekevu kwao, unatunyima sisi wengine mamlaka ya kichama ya kuwachukulia hatua. Nikamwambia hii sio sawa sawa. Nikamwambia na wewe unavyoongea na huyu bwana haongei sana. Ni rafiki yake sana. Boni ni rafiki yake sana Benson Kigaila. Benson Kigaila akija hapa anafikia kwa Boni, sasa wakati mwingine wanatembea pamoja, wanakula pamoja. Ni marafiki wa karibu sana. Sasa nilivyoona fujo zimekuwa zimechangamka na polisi wanataka kupanda ukumbini, mimi nilimuomba naibu katibu mkuu ashuke chini. Naibu katibu mkuu ashuke chini, amwambie rafiki yake asilete fujo. Naibu katibu mkuu alishuka chini, mara mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye nikatuma mtu mwingine. Nikasema basi kama hawezi kushuka chini aje na aje katibu wa kanda, lakini naomba naibu katibu mkuu ashuke chini. Baadaye alishuka. Naibu katibu mkuu akawafuata. Mimi nilimwambia wale rafiki zako wafuate, sisi hatuna mamlaka kwa sababu wewe una communicate nao frequently. Sisi, mimi sina mamlaka, nimeshawaambia waondoke hapa, waondoke.
Alitoa maelekezo ambayo kama yale maelekezo yangezingatiwa, lazima ule uchaguzi ulikuwa unaharibika na polisi wangepanda juu kuondoa watu wote pale. Mimi niliwaambia vijana wetu wa hamasa, tumieni akili, watoeni pembeni bila kufanya jambo lolote lile. Naibu alirudi juu. Aliporudi juu, mimi niliendelea kuwasihi polisi pale chini. Nikamwambia tafadhali, uchaguzi hauna muda mrefu sasa. Unaisha muda sio mrefu, muda sio mrefu. Ninaomba msishiriki dhambi mnataka kuifanya. Mimi conclusion yangu ni nini? Huyu mmoja ambaye alikuwa anatukana sana aliyeleta matatizo ya kuyaa kwenye vikao kwa mfano vya usaili, sio aliyetukanwa. Na katika kikao cha usaili cha kamati tendaji ya kanda pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, naomba waandishi mnielewe, tulikuwa watu zaidi ya 7. Kwa mimi mwenyekiti wa kanda ambaye mimi ni ceremonial, mwenye maamuzi katika vikao vile ni katibu ni msimamizi wa masuala ya uchaguzi anaitwa Zoko, Zone Operation Commander, ambaye ni Benson Kigaila, alafu kuna Zoko Amani Golugwa. Alafu mimi naingia kama mjumbe kwenye kile kikao kwa sababu ya nafasi yangu mwenyekiti wa kanda. Alafu anaingia mwenyekiti wa mikoa. Kwa mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro alikuwepo, katibu wa mkoa wa Kilimanjaro alikuwepo na wajumbe wengine. Sasa kinachonishtua na nikasema kwamba kuna jambo la giza linaendelea la kutanish image yangu ni kwamba yule mtukanaji alikuwa ananinyoshea mimi kidole, anyoshei kamati kidole. Alafu mtukanaji yuko na rafiki wa Benson Kigaila, Boni. Kwa kama alikuwa na siri za vikao vya ndani za kwamba amekatwa, alitakiwa ajue kwamba aliyeleta proposal ya matatizo yake na shida zake ambazo anazo nyingi za kutosha ni naibu katibu mkuu bara. Naibu katibu mkuu bara alipaswa kujua. Sasa kwa nini hakujua?